Kabidhi kiumbe uende kwenye uwanja ule kijana.
Safi.
Upeleke. Nadhani unaelewa.
Ndio mkuu.
Huyu ni jini, huyu ni jini. Na kukabidhi jini huyu, na kukabidhi jini huyu. Uende kwenye eneo la yule kijana. Nadhani mmenielewa.
Ndiyo mkuu.
Twendeni.
Shikamoo.
Nani mama yako? Mimi sina mkwe kama wewe. Na nilishakwambia sina mkwe kama wewe. Na mkwe wangu nayemjua mimi mwenyewe.
Lakini mama.
Lakini mama nini?
Yaani mimi najaribu kutaka kujua mama mdogo yeye yuko wapi? Kwa sababu amenipigia simu wewe unaumwa. Na mimi nimetoka huko nikasema mdogo wangu anaumwa, acha nikimbilie huko. Nafika hapa mama mdogo ananiambia hayupo, alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe nakuona hapa utetemeki wala haumwi chochote, umekaa kitako fresh tu unaongea vizuri. Haya, kinachokufanya wewe kuumwa ni nini? Yaani unaumwa nini?
Wala nani kaka? Nani mimi hapa mimi nasikia kuna kitu nani kina
Yaani wewe unaongea vizuri bwana, usiongee kama demu bwana.
Sikiliza sasa. Eish. Wewe unako nisikiliza. Kuna kitu kinapanda juu na kushuka chini. Kinapanda juu na kushuka chini. Mimi mwenyewe sijui. Eish.
Sasa hiki ndio kitu cha kunitoa mimi Dar es Salaam kuja huku kijijini. Si kwikwi hiyo. Kunywa maji mengi. Wote hata hospitali tunaambiwa kunywa maji ya kutosha. Au kunywa maji ya kutosha unasema kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Hiyo ni kwikwi. Au ukiwa unashindwa chukua maji weka kwenye ungo. Tikisa tikisa alafu kunywa.
Sasa nimekula jana nani? Domo zima jana. Nimekula jana domo zima. Dumu. Sasa
Zawadi mwanangu, naomba uniambie ukweli, usinifiche. Yaani muda wote wewe unabaki mtu wa mawazo mawazo mawazo, mtu wa kunyongea nyongea nyongea. Niambie ukweli, tatizo ni nini mwanangu? Usinifiche. Naomba mwanangu niambie.
Hapana mama, mimi nipo sawa.
Hapana. Nakujua vizuri mwanangu. Nyie mpo wawili tu na mimi ni mama yenu. Hamna kitu chochote kinachoingia mwilini mwako nikose kujua mimi mama yako. Niambie ukweli, usinifiche Zawadi.
Wewe unasemaje kwamba mimi maji sinywi? Nimekwambia hivi, kuna kitu kinapanda hivi na kushuka chini. Kinapanda na kushuka chini.
Mdogo wangu nimemkosa haki ya Mungu. Kwa akili haraka haraka, kwa sababu mimi mtu mzima nimezaliwa siku nyingi. Wewe unaanza kupungukiwa akili.
Nani?
Dumu zima unywe wewe, wewe umechanganyikiwa. Sasa nishagundua unachoumwa. Na katika kijiji hiki kwa sababu nawajua kuna watu hapa wana roho ngumu kweli kweli. Wanapokuona unafuga rasta, wanajua kama unafuga kuku labda kuna siku utaziuza. Ndio anaanza kukuchezea chezea. Mimi cha kukifanya hapa nitakachokifanya mdogo wangu, lazima nimtafute mtaalamu. Yes, kaenda huku kumtafuta mtaalamu. Na mimi nataka nimtafute mtaalamu hapa hapa ili tukusaidie haraka haraka, utakuwa mentor wewe. Na kama unavuta bange ziache. Bange inaweza kukupeleka sehemu tofauti. Unaweza ukafika katikati ya soko ukavua nguo zote ukabaki na utupu. Sijui umeelewa vizuri wewe?
Bange ndio nini?
Sawa. Ngoja nipeleke begi ndani nikusaidie akili yako itulie. Umerogwa bila shaka.
Mama.
Ndio mwanangu.
Na ujauzito.
Una ujauzito mwanangu? Imekuwa sana furaha kwangu. Tena furaha ya kutosha. Una miezi mingapi mpaka sasa hivi?
Kama miezi 2 mama. Naelekea mitatu.
Ah. Sawa mwanangu. Zawadi mwanangu, kuwa makini sana na huu mji. Huu mji una ujinga ujinga. Umenielewa Zawadi? Na kliniki uwe unaenda kwa wakati.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa.
Sawa. Dokta kwambia nenda kliniki, rudi kliniki, rudi kwa muda mwafaka. Usifanye uzembe na ujauzito wako. Hapa kijijini kwetu nakujua vizuri. Umenielewa Zawadi?
Nimekuelewa mama.
Sawa. Kama umenielewa hili, nashukuru mwanangu. Sawa mwanangu, acha unyonge unyonge tena. Hilo jambo la kawaida kwetu sisi wazazi. Sisi pia tulipitia huko.
Nguvu ya radi.
Oh, Mona, Mona, Mona. Oh, Mona wangu, Mona. Yaani wewe umefanana na Mona Lisa. Kule Dar es Salaam sisi tunaangaliaga movie. Kuna dada mmoja tu Mona Lisa, mzuri kama wewe. Ndio maana mimi kikaniwasha miguu yangu nikasema na kurudi kijijini nije nikuone wewe Mona Lisa, kipenzi changu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda mwenzako, mjinga mie kwenye mapenzi. Mjinga. Mjini kia nikikaa na wewe seka tunakuota wewe. Sura yako inakuja na hayo macho yako yalivyokuwa laini kama umekula kungumanga. Eh? Jamani, mbona kusalimia na kupatana umeikata?
Ongea shida yako.
Kwani shida yangu huijui mbona? Mimi nimekwenda mjini kutafuta pesa, shida yangu si niwe na wewe katika maisha yako yote. Unaulizaje shida yangu tena hapo jamani?
Chumvi nyingi. Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia hapa.
Ndio.
Naomba nisikilize kwa makini. Mahusiano yangu mimi na wewe ni yako nyuma, sio sasa. Si unanielewa?
Sijakuelewa vizuri, hebu rudisha vizuri mstari wako kwa nyuma. Sababu kaanza kunichanganya, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Mapigo ya moyo yanaenda lesi yani. Haya, nini tena?
Hayo yote yalishapita na maanisha. Mimi saizi ni mke wa mtu.
Aje, aje, aje. Aje. Ba. Unaweza ukaniua. Siku nyingine muona ukirudia unaweza ukaniua. Nina moyo mdogo mimi. Moyo wangu mimi mdogo. Unapozungumza hayo unajua kabisa unaniumiza. Haibu acha utani wako bwana wewe. Nini bwana? Bwana.
Wewe, hebu kuwa na heshima. Mimi nishakuwa mke wa mtu, ambacho uelewi hapo ni kitu gani?
Uko serious kumbe? Ah, tena mke wa nani? Kwa hapa kijijini mke wa nani?
Kwa kifupi, rafiki yako wewe ndio mume wangu mimi.
Aya, jamani, jamani.
Kwa sababu uliondoka muda mrefu sana, umeenda umekaa huko mjini, umekaa. Leo hii unakuja kurudi, mimi nishaolewa. Kwa hiyo siwezi kurudiana tena na wewe.
Kwa hiyo wewe umeona kabisa wa kutembea naye mimi, eti mimi tena jamani najichanganya. Wa kutembea naye wewe rafiki yangu mimi, si ndio? Umeona wewe wa kutembea naye rafiki yangu mimi. Sawa, it is okay. I'm fine you going and try say maumivu.
Huna muda wa kujilaumu tena. Cha kufanya hapo, ufanye maamuzi mengine sahihi. Mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo naomba ujiheshimu sana.
Kuachwa, kuachwa, kiki. Kuachwa ni shughuli pevu balai.
Bora urumwe na nyoka kuliko kunyakwa na kibuyu. Utapata tabu sana kisa huyo. Nahisi kama maumivu napitia sababu ni yeye, na njia zote zimefukiwa. Sababu mapenzi ndo sababu kufanya kukosa tofauti.
Itajafanya dunia igeuke nyekundu. Baba wewe, ita ndugu zako kamwombe radhi, ita wajomba zako ukaombe radhi, ite mama yako akaombe radhi, uite shangazi yako akaombe radhi. Kibuyu we afai, afai jamani, we kujiingiza kwenye penzi.